Kwa ajili ya kujadili matatizo mbalimbali ya ndugu zetu machinga, na isingekuwa katazo la mikusanyiko tungeweza kuwa na kikao kikubwa cha machinga wa jiji, lakini tumekutana na viongozi wao kwa ajili ya uwakilishi na tumesikiliza kero zao za msingi, ikiwepo wana ofisi lakini wanapata changamoto, na kama tunavyofahamu kwamba tumekubaliana kwamba machinga wasiendelee kuchangishwa. Kwa hiyo tukasema ofisi yangu na ofisi ya mkurugenzi tutahakikisha kwamba ofisi ya machinga tutailipia, na hiyo ofisi ya machinga iko hapo Moivo hapo. Lakini pia kitu ambacho tumekubaliana na baadhi ya maeneo, baadhi ya machinga walikuwa wanachangishwa. Sasa tushatoa maelekezo ofisi ya mkurugenzi, na akitoka hapa atakwenda kule site kwenye lile soko la madini, kwa kuna utaratibu machinga walikuwa wanachangishwa pale. Sasa tumesema ni marufuku kama ambavyo ilivyo marufuku kwa maeneo mengine, na mkurugenzi ukitoka hapo uende mpaka lile eneo ili machinga wale wasiendelee kuchangishwa na ule uongozi wa pale wa soko lile la madini. Lakini pia kwa maeneo mengine kulikuwa kuna kama soko la kwenye stendi ya Vihaisi ile ya Kilombero, kulikuwa kuna ujenzi unaendelea. Kwa hiyo tumeendelea kuomba wenzetu machinga, ofisi ya mkurugenzi wakati inaendelea kukarabati waendelee kuvumilia. Kwa hiyo ni hayo tu, lakini mengine mkurugenzi.
Tumeshakubaliana na ofisi ya madini, huyu mwenyekiti wa soko la madini na amepiga simu ambayo ilikuwa wazi, tumeongea na RMO, mtu wa kanda wa madini, kwamba kuanzia leo hii hawatachangishwa wale wafanyabiashara wa nje na wa ndani ya soko. Na walikuwa wanasema wanawachaji wote, lakini sasa hivi alisema yule bwana mkubwa wa RMO zungumza kwamba wataendelea kuwachaji wa ndani. Nikamwambia hapana, nitaleta kampuni ya usafi ambayo itakuwa inapitia usafi hapa kuwachaji machinga, na tangazo la Mheshimiwa Rais kwamba popote atakapokuwepo wasichangishwe.
Sawa.
Sasa kama ile kampuni zile ambazo tumezipa tenda za kuchukua uchafu katika jiji la Arusha, lakini nitaongeza na watu wa jiji kwamba lazima saa 11:30 kila siku wao wameleta ile guduria lao lile la uchafu, wachukue uchafu na waache machinga, wafanyabiashara wadogo wa ndani ya soko na wa nje ya soko bila kuwachangisha chochote.
Sawa kabisa.
Hiyo tutakuwa tunaenda na maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba utawala wake, uongozi wake wa miaka 10, Mungu akitujalia, ni uongozi wa kuangalia watu wenye maisha ya chini na kuwatetea watu wa maisha ya chini, kwa sababu matajiri wameshatetewa sana kwa miaka zaidi ya 40 wametetewa.
Sawa.
Sasa hivi tutakuwa na miaka 10 na mingine ikiwezekana 40 kuweza kuwatetea hawa maskini wa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Sawa.
Kwa hivyo kuanzia leo hawatachangishwa wa ndani na wa nje. Naomba niwasilishe.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa mabroka mkoa wa Arusha, naitwa Jeremia, ambaye tunasimamia mkoa mzima, sio soko hili peke yake.
Ndio. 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 Ndio.
Ninachotamani sana ni kuombe mkurugenzi, kwanza na mambo mawili.
Ndio.
La kwanza, mara kwa mara uweze kututembelea, kwa sababu unapotutembelea kuna vitu ambavyo tunaweza tukasema ambavyo watu wako wengine wanaweza wakawa wanapita kwa njia moja au nyingine kutusumbua.
Ndio.
La kwanza. Lakini la pili, mheshimiwa, hapa kwenye hili soko tulishasema hatutaki siasa, kwa maana ya kwamba kuna watu wengine wanaweza wakaleta maneno huko kwa viongozi kuja kutamani kutuharibia soko hili la madini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni kweli sisi tulikubali kwamba machinga watoke kule waje pamoja na sisi, kwa sababu na sisi tunahitaji chakula, tunahitaji maji kama haya, tunahitaji vitu fulani fulani. Lakini muda wowote ni vizuri viongozi nyinyi muweze kufika hapa kwetu, tuwe tunafanya mawasiliano, kwa sababu wakati mwingine watu wanaweza wakasema maneno ambayo sio sahihi. Lakini
Achana na sabuni nyingine.
Ukiziogea mara zikuwashe, hazina mapovu. Sasa nakupa hii mpya. Warembo wote na vijana watanashati wanatumia sabuni za Fahari Yetu Product. Ni sabuni bora na salama za kuogea, zinatengenezwa hapa hapa Tanzania, zinatengenezwa kwa mimea asili kabisa isiyokuwa na kemikali. Povu kama lote, ni kiboko ya bakteria wa ngozi, miwasho, mikunjo na makunyanzi ya ngozi, sahau kabisa. Mabaka, mba, ukurutu, madoa na chunusi, sahau kabisa. Fahari ndiyo kiboko yao. Ngozi yako itakuwa nadhifu, laini, nyororo na yenye mvuto daima. Tunazo sabuni za Fahari Manjano, Fahari Mgagani na Fahari Luxury. Nenda kwenye duka lolote la Mangi, usiulize sabuni bali uliza sabuni za Fahari, atakupa chap chap. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0785708012 au 0754525929. Sabuni za Fahari ni baba lao.
Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra.